Shalom, shalom. Leo ni Jumapili, Oktoba 10, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema kuusimamia mwili wako. Neno la msingi linatoka katika Warumi 12 mstari wa kwanza. Nalo linasema, basi ndugu zangu na wasihi, kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kuwa umezaliwa mara ya pili, japokuwa mwili wako ni hekalu la Mungu, wewe ndiye msimamizi au mlezi wake. Ni wajibu wako kuusimamia mwili wako na kuhakikisha uko katika afya njema, katika umbo au hali ya juu kwa ajili ya Mungu kuutumia. Shetani atajaribu kufanya kila awezalo kuvuruga na kuharibu mwili wako. Ataendesha uharamia katika mwili wako ikiwa utamruhusu, lakini lazima useme hapana. Kumbuka tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi. Neno linasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Mungu hafanyi kuutoa mwili wako kwa ajili yako, badala yake anakuambia wewe kuutoa mwili wako kwake. Alikupa mamlaka ya kuusimamia mwili wako. Hii ndio sababu baadhi ya Wakristo, japokuwa wamempokea Roho Mtakatifu, bado wanaweza kuwa wagonjwa au kupatwa maradhi katika miili yao. Sababu ni kwamba wao ndio wanaosimamia miili yao. Mungu ana haki ya kutawala mwili wako, lakini amekuteua wewe ufanye hivyo kwa niaba yake. Hebu piga picha ya meya wa mji. Ana mamlaka ya kuendesha mji, lakini hawezi kusimamia nyumba za wakazi walio ndani ya mji wake. Anakuachia jukumu la kuendesha nyumba yako. Ni sawa na mwili wako. Unatakiwa kumkomesha shetani asiendeshe sehemu yoyote ya mwili wako. Tumia mamlaka uliopewa ndani ya Kristo, tumia jina la Yesu. Zaidi ya hayo, Biblia inasema ulinunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuze Mungu katika mwili wako na katika roho yako, ambavyo vyote ni vya Mungu. Rejea Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Wewe ni roho, una nafsi na unaishi ndani ya mwili. Nafsi yako ni makazi ya nia au akili yako au ufahamu wako, pamoja na hisia zako na utashi wako. Mungu hana udhibiti wa utashi, hisia na akili zako. Amekuambia wewe ufanye hivyo. Biblia inasema katika Warumi sura ya 12 mstari wa 2, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kama tu ilivyo kazi yako kusimamia nia yako, yani akili na ufahamu, pia ni wajibu wako kuusimamia mwili wako. Kufanywa upya au kusimamia akili yako kunafanywa kupitia neno, kwa kutafakari neno. Hivyo pia ndiyo namna unavyoweza kusimamia mwili wako na kuutunza katika afya ya kimungu. Biblia inasema neno la Mungu ni dawa, afya ya mwili wako. Rejea Mithali sura ya 4 mstari wa 22. Maungamo. Magonjwa si asili yangu. Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Na Kristo amekamilisha mpango wa afya yangu ya kiungu. Kwa hiyo nakataa kuugua. Ninazoea uzima wa kimungu, uzima usio wa kawaida. Ni uzima wa kiungu unaonifanya mimi kuwa na afya ya kimungu. Utukufu kwa Mungu. Masomo ya ziada tunapata kutoka Mithali sura ya 4 mstari wa 20 hadi 22. Neno linasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Na pia katika Isaya sura ya 33 mstari wa 24 neno linasema, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakao humo watasamehewa uovu wao.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.